History. Waligani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu maridhawa kabisa, kipindi cha The History kinachoruka moja kwa moja kupitia Trop Media, na karibu tena katika kipindi chetu maridhawa kabisa. Na siku hii ya leo tumekuandalia simulizi tamtam, simulizi juu ya daraja la Sheitani. Mwandishi wa simulizi hii na mtafiti anaitwa Eben Kenneth, nami jina langu naitwa Rooney Timoth. Tafadhali kumbuka kusubscribe channel yetu ya Trop Media ili kuendelea kujipatia burudani ya uhakika. Sasa tuende kazi. The History. Kipindi hichi kimezaminiwa na BM Company Limited. Hadithi juu ya daraja za Shetani hazikuanza leo, juzi wala jana. Hadithi juu ya daraja ya Shetani zilianza zamani sana, zamani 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 za kale. Mnamo mwaka 1860 katika nchi ya Ujerumani ndipo hadithi juu ya daraja la Shetani zilipoanza. Hadithi juu ya daraja la Shetani ni hadithi nzito sana na ni hadithi ambayo ni lazima ichimbwe kiundani zaidi ili kuweza kuielewa. Je, ni kwa nini watu wengi huliita daraja hilo ni daraja la Sheitani? Au ni kwa nini Wamarekani na watu wengine huliita daraja hilo The Devil's Bridge? Nyuma ya hii hadithi kuna mambo mengi ya siri sana ambayo yamefichwa kuhusu hili daraja la Sheitani. Wako watu ambao wanadai maji yaliyoko chini ya daraja hilo la Sheitani ni maji ya ajabu sana, kiasi kwamba ukivuka maji yaliyoko chini ya daraja hilo unapata nguvu za ajabu, yani unakuwa ni human immortal, yani mtu mwenye nguvu za ajabu, unakuwa tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Lakini pia wako watu ambao wamesema kwamba ukikatiza juu ya daraja hilo basi ni lazima uitoe nafsi yako kwa Sheitani. Je, maneno hayo yote yana ukweli wowote ndani yake? Basi tulia tuichimbe hadithi kiundani kabisa. Hadithi inaanzia mnamo mwaka 1859 kabla ya kwenda mwaka 1860. Kuna bwana mmoja mashuhuri sana. Huyu bwana alijulikana kwa jina la Daniel Charles. Huyu bwana alikuwa ni mashuhuri sana kwa ujenzi, lakini siku moja huyu bwana aliamua kukaa chini na kufikiria, je, ni kitu gani ambacho anaweza kukijenga kikawa tofauti kabisa na kikaacha historia katika uso wa dunia? Basi bwana huyo akakaa chini na kudesign daraja la ajabu, daraja ambalo lilikuwa ni daraja la ndoto zake, siku moja lije kutimia. Lakini kwa miaka hiyo 1859 kulikuwepo hakuna teknolojia kubwa ambayo itamwezesha huyu bwana kujenga daraja la ajabu kama hili. Basi watu wa karibu wa huyu bwana wanaeleza kuwa huyu bwana aliingia makubaliano na Sheitani. Basi baada ya huyu bwana kuingia mikataba na Sheitani, mkataba wao ulikuwa ukisema kama ifuatavyo: endapo daraja hilo likiisha, nafsi ya kwanza ama mtu wa kwanza kukatiza kwenye daraja hilo, basi huyo ndiye atakayekuwa sadaka ama malipo kwa Sheitani. Basi huyu bwana kufikiria vizuri, basi haraka haraka akakubali bwana, lakini mwisho wa siku aliishia kuteketea vibaya kwa kutokufanya uchaguzi ulio sahihi. Je, ni nini kilimuua huyu bwana? Na je, ni kwa nini serikali ya Ujerumani imekataza kabisa watu kwenda kwenye daraja hilo la Sheitani kwenda kufanya uchunguzi? Na je, ni kwa nini daraja hilo la Shetani lina nadharia tofauti tofauti? Basi msijali, siri juu ya daraja la Shetani ni nzito sana, hivyo tutaichambua taratibu. Basi tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya daraja la Sheitani. Mwandishi na mtafiti wa simulizi hii ni Eben Kenneth na msimulizi ni mimi wako naitwa Rooney Timoth. Tafadhali unaweza kumfollow Eben Kenneth kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia Trop Media au Media Trop. Ni wewe vile jinsi unavyopenda. Asante.